Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. آمنت بالله وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله السميع العليم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستجيره ونستغيثه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. نعوذ بك اللهم من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم لا تعذبنا بذنوبنا ولا تعاملنا بما يليق بنا، وعاملنا بما تليق بنا، فإنك جواد كريم الرؤوف رحيم الغفور حليم. ظلمنا نفوسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك. نشهد أنك لا إله إلا أنت، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن حبيبنا وعظيمنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بك اللهم على أن نكون من أصحاب النار يا رب. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. علمنا ما لم نعلم وفهمنا لم نفهم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إعالة البنات. Sahihi, i'alatul banati, kuwatukuza na kuwapa kipaumbele watoto wa kike. Tunazaa watoto wa kike na watoto wa kiume. Katika malezi, watoto wa kike unatakiwa uwaheshimu zaidi na uwe mpole zaidi kwao kuliko watoto wa kiume, na katika msaada uwasaidie zaidi kuliko watoto wa kiume. Sawa eh? An Anas radhiyallahu anhu qala, hadithi ya kwanza inayoonyesha jambo hilo imepokelewa na Anas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ala jariyatain, atakaye walea Jariyataini, watoto wawili wa kike, akalea labda mapacha au akalea wa kwanza akalea wa pili, hata tablugha, mpaka wakafikia balighe, sawa eh? Au wakaolewa, mewalea vizuri tu, basi faida yake huyu mtu, jaa yaumal qiyama, atakuja siku ya kiyama, ana mimi, wa huwa na yeye tuko pamoja, asema Rasulullah. Mtume yeye na huyo mlezi wa watoto hao watakuwa pamoja. Wa dhamma asabi'ahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafumba vidole vyake, akavidhamma, akavigusanisha, kuviambatanisha kama kuvifumba fulani hivi, hichi na hichi, akaviweka hivi, sema mimi na yeye tutakuwa kama hivi. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jamani, atakuwa Firdaus, sawa, klasi ya juu ya janna. Anasema atakayefanya hiyo juhudi, basi mimi na yeye tutakuwa pamoja kama vidole vilivyokaa. Hii inatuonyesha kwamba hili jambo ni kubwa sana na lina faida sana. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba wake mmoja, akamwambia salma shit, omba unachotaka mimi nitakupa, omba unachokitaka. Jamaa akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni as'aluka murafaqataka fil janna, mimi nakuomba wewe ya Rasulullah uwe rafiki yangu peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule jamaa, hakuna jengine? Akamwambia hakuna jengine, ni hilo tu mimi nataka. Akamwambia omba jengine, hili kidogo gumu. Akamwambia mimi nataka hilo ya Rasulullah, umeniambia mwenyewe niombe, nataka hilo. Watu walikuwa fikra zao na himma zao na shughuli zao na mawazo yao ni nini? Ni janna. Si kama sisi eh? Sisi huzuni yetu, fikra zetu ni nini? Dunia, senti. Paka yuko kwenye viwanja vitukufu, mtu aomba nini? Senti. Alfulusi ya Rab, ya Rabbi alfulusi ya Rab, ya Rabbi alfulusi. Si vibaya kwa sababu na hiyo dini yenyewe nayo kama hakuna fulusi hainakuwa haiendi vizuri, lakini tena isiwe main issue ni nini? Ni fulusi. Tunafahamiana eh? Kaambia basi sawa, kama ndio umeona wewe ni hilo, basi mimi nakuomba kitu kimoja unisaidie. Akaulizwa ni nini? Akasema akthiru fi sujudi, kithirisha sana kusujudu, jitahidi sana kuswali faradhi na sunna. Nafahamiana eh? Mimi siku hiyo nitakuwa mheshimiwa huko. Kwa hiyo kama unahitaji kuwa hivyo kama na mimi, utakuwa na kazi ya kusujudu kweli kweli, zisikupite swala za sunna. Sawa eh? Lakini hapa anasema atakayefanya hili moja tu ni kazi eh? Maana nao wanakera hawa watoto wa kike vile vile. Ni shughuli. Kwa hiyo akajitahidi akawalea vizuri, akawasimamia katika masomo yao vizuri, akikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam basi watakuwa pamoja. Sharhul hadithi anasema man ala jariyatain, atakaelea mabanati wawili, ai ibnataini, watoto wawili wa kike, qama alaihima, aliwasimamia hao, bil mauna, katika jambo la kuwasaidia.
Sawa, shughuli zote zao akazisimamia, watarbia, na kuwalea. Sawa, wa nahwihima, na mengineyo yasiyokuwa hayo akajitahidi, hata tablugha, mpaka wakafikia balighe, ai hata balaghata mahidhahuma, mpaka wakabalighe. Sawa, Mahidha ni jamu ya hedhi. Wakafikia mahala sasa wakawa wanapata period, wamekuwa wakubwa tayari. Kwa lugha ya sasa wamekuwa wari. Sawa, Wakafikia hicho kiwango, hawajaolewa lakini wamefikia hapo. Sawa, Basi jaa alkafilu bihima yauma alqiyama, atakuja yule mlezi na watoto wawili hao yauma alqiyama, siku ya kiyama. Atakuja yaumul jaza, siku ya malipo. Akija itakuwa ana wa huwa, mimi na yeye, ai ana Muhammadu, mimi Muhammad, asema Rasulullah. Nafahamu ne? Asema Rasulullah, ana Muhammad, mimi Muhammad, wa kafiluhuma, na yule aliyekuwa akiwalea hawa mayatima, tutakuwa pamoja. Wa dhamma asabi'ahu, akaambatanisha vidole vyake hivi, ai wadha'ahuma mawdhi'an wahid, akaviweka hivyo vidole sehemu moja hivi, ilikuwa vimegandana kabisa. Bil isharati, kwa ajili ya kuashiria. Wahuma, na vidole wenyewe, alwusta ni hichi cha katikati, wusta inaitwa hii, wasababa na hii sababa. Sawa, Hii ndio sababa, hii wusta, au sio? Hii inaitwaje? Hujui? Bumba. Astaghfirullah. Vina majina hapo hivi. Hii wusta ya katikati, umeona? Huko viwili na huko viwili, wusta. Kila kidole kina maana yake. Kwa nini kimekaa katikati? Kina maana. Na kwa nini katika tashahudi unatoa hichi inaitwa sababa? Kina maana. Kwa nini ni hichi kisiwe hichi au hichi kwa ashhadu an la ilaha illa Allah? Kwani si kidole kimoja kuashiria, si ndio? Kwa nini hakikuwa hichi? Ashhadu an la ilaha illa Allah, kimekuwa hichi. Kila kitu katika Uislamu kina maana, hakikuumbwa bure bure. Ukiona hujui, tafuta muda uwaulize wajuao. Hii inaitwa khinsar, hii inaitwa binsar, hii inaitwa ibham. Watoto wa shule waita kidole pete hichi, sawa? Na kila kidole kinakuwa kina maana yake. Kwa hiyo akaviweka pamoja alwusta cha katikati, wa sababa na kidole ile cha shahada sisi tunaita Akaviweka mutakaribani, vikiwa vimekurubiana hivi, sawa? Qala an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, fihi, katika jambo hili amesema fadlun, kuna ubora mkubwa al-ihsani ila albanati, katika jambo la kuwafanyia ihsani watoto wa kike. Sawa? Kuna ubora, yani tusemeje, kuna kuzidisha fulani katika nini? Katika malezi ya kike, ya mwanamke na mwanamume, ndio fadhlu, kuzidisha kidogo, kuzidisha ihsan dhidi kwa watoto wa kike dhidi ya watoto wanaume. Wanafaka, hata kutoa, kuwapa vitu, basi watoto wa kike kidogo wanatakiwa wao wawe Wanazidishiwa zidishiwa. Wanafakata alaihinna, na kutoa juu yao, sawa eh? Kuwapa vitu, sawa. Hata ukiwapa pesa za shule mtoto wa kiume ukimpa 500, yeye mpe 600, au sio? Au ndo nahisi kwamba labda inawezekana watoto wa kiume hawa wakafanya fujo wakaleta fitna, basi tuwapa kila mtu 500, lakini yeye unampa na kumbembeleza bembeleza kidogo.
Kisema pendwa yeye.
Ehe, unajua wanaume sometimes wana shida shida kwenye manyumba, maana wao wenyewe wanajiona wao ndio wasimamizi, si ndio hivi. Alafu tena baba anawapenda sana watoto wake wa kike, lakini watoto wa kike wana fadhila zao kwa baba zao na mama zao dhidi ya watoto wa kiume.
Sijamwona Yusuf.
Wanakiwa tunapowalia watoto wetu wa kiume tuwajuilishe hili wawe wanalijua, ili wakimwona baba yao amewafadhilisha zaidi watoto dada zao na ndugu zao wa kike, wasione kwamba baba yao amefanya nini, amekosea. Tunaelewana eh?
Lakini akina baba wengi wanapenda wanawake. Wanaume wanapenda watoto wa kike, wanawake wanapenda watoto.
Hilo jambo lipo automatically, ukilikosa unalikosa tu, lakini automatically baba atabezi kidogo kwa watoto wake wa kike. Lakini sasa ubezeji wenyewe sio unabezi mpaka mwenyewe anajua kwamba napendwa. Kwa hiyo tena akafikia mahala hata akifanya nini kwamba hana kosa. Sio hivyo eh? Ukichenji unamchenjia kweli, ajue kama leo nimechenjiwa. Lakini naye katika mambo mengine madogo madogo basi unakuwa mpole zaidi, sawa eh? Wasabra alaihin, na kuwasubiria, kwa sababu ndio hivyo tulivyosema, kidogo nao wana mashaka mashaka yao, sawa. Wajeuri wajeuri wanarithi kwa mama zao wakati mwingine, hawezi ndio wanawake Dharau dharau, natakiwa uwe unampa ile taaluma kwa utaratibu mzuri, japo wakati mwingine misukari itapanda na mipresha utatoa tu vijineno, lakini ndio hakuna jinsi sasa. Nafahamia eh? Wa ala sairi umurihinna, na katika mambo yao mengine yaliyobakia uwe unafanya vizuri kwa wao, bilutfi, kwa upole, walfadhli, na kuwaboresha wao. Waruya an Aisha radhiyallahu anhuma qalat, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man yali min hadhihi albanat shay'an, yule atakaye tawala kusimamia kwa hawa watoto wa kike shay'an, chochote, fa ahsana ilayhinna, akawafanyia vizuri sana mtoto wa kike, kunna lahu sitran minan nari, itakuwa ni sitara kwake yeye na moto, watamstiri wale watoto na moto. Na hata si lazima watoto wako, sawa eh? Hata kama wewe una jambo ambalo unalifanya na jambo lile wanakuja wanaume wanakuja wanawake, basi wanawake unatakiwa kuwafanyia vizuri zaidi, wape ile priority yao waliokuwa nayo, sawa. Hii haina maana kama ile inayosemwa na wa magharibi haki za wanawake. Sio ile wanayosema wao. Ile ni kuenda kinyume na utaratibu waliotakiwa wanawake. Tunafahamiana eh? Wanawake bwana, siku ya wanawake, siku ya mama na watoto, sijui we, wana mambo tele ya wanawake.
Ladies first.
Lady first, lady first kwenye utaratibu kama huu. Sio lady first yeye sasa ndio awe mbunge, awe nani, awe nani. Hii sio lady first. Hii sasa unamtoa kwenye mpaka unaotakiwa. Tunaelewana eh?
Shekhe pengine atasema huko. Wakala Ibn Hajari al-Asqalani, akasema mwana wa chuoni Hafidh ibn Hajari al-Asqalani fi alhadithi, katika hadithi hii, taakidun, inakuja kutilia mkazo haqqal banati, haki za watoto wa kike, lima fihinna, kwa yale waliokuwa nayo watoto wa kike, minadhufi ghaliba, katika udhaifu, mara nyingi wanakuwa wao ni madhaifu watoto wa kike, sawa eh? Anil qiyami bimasalihi anfusihinna, kuhusiana na jambo la kusimama kwa ajili ya kutafuta maslahi yao ya nafsi zao wao wenyewe, hawana uwezo huo,
Sheikh kule Komoro watoto wa kike ndio wanajengewa nyumba na wazee wao.
ni kwa sababu hana uwezo yeye wa kufanya hicho kitu.
Yaani ndio system ya hapo iko kikwetu ni sawa.
Yeye hana uwezo wa kujichumia, hana uwezo wa kupambana. Hata ukimwona mwanamke atoka ndani enda nje enda pambana, basi hapo hakuna mke, hakuna mwanamke tena, ni shida tu. Nafahamiana? Namkuta na yeye kakamata nondo ya tauni aisi ananing'inia, hapa hakuna mwanamke tena, ni shida tu. Naelewana sijui? Mwanamke anatakiwa kubakia wapi? Nyumbani. Hana uwezo, akitoka anatoka tu, na kitakachopatikana ni madhara tu, hakuna chingine. Kama ni mbeba zege, basi hatapata kazi mpaka kwanza bosi wa zege apate rushwa. Kama ni mbeba ndoo ya dagaa, hatapata kazi mpaka aliyemiliki apate rushwa. Ni kudhalilishwa tu, ni kudhalilika tu. Utazama mpaka maji ya umu, akizuka amevaa kiguo chote kimeroa, Ati baada ya kufanya marekebisho wakawarudisha nyumbani, wamewambia wavae mapolo. Kwa hiyo unawakuta wote wana mapolo, kavaa polo ati ndio hataki roa iwe hakuna athari. Bado bado. Na sasa hivi wanayavua, wanaitwa bodaboda. Ikishuka tu boti pale bodaboda, wanakwenda mbio. Mtoto wa kike saa 10 za usiku anapita huyo, unamsikia ananung'unika, anaelekea pwani, anakimbilia ndoo ya dagaa. Mtoto wa kike huyu. Mwingine huyo kajitwika ndoo za supu, au sio? Vurugu tu. Alafu eti tunasubiri neema ya Allah ije. Itakuja kweli? Haiwezi kuja, haiwezi kuja. Kama ndo imebidi basi anataka kujishughulisha, basi afanye kazi nyumbani. Mbona zipo kazi nyumbani nzuri tu. Anaweza akatengeneza mashuka nyumbani akauza, anaweza ukamtafutia cherehani akashona, atapata pesa kama lengo ni kutafuta nini chochote. Lakini unamtoa huyo nje, hii hujanitendea haki. Wenyewe wanaona ndio wametendewa haki,
Asubuhi jungu.
lakini ile sio haki. Akikupita ananuka kama nyoka. Na wengine wana waume, saa 7 za usiku apigiwa mke wa mtu simu, tunapita hapo, toka. Amwacha mumewe kitandani, achukuliwa kwenye tauni ya isi na wanaume mbio mkokotoni, saa 7 za usiku arudi saa 6 za mchana. Kuna mke hapa? Na mwanamme ndo amtoa, haya haya tena wachelewa, wachelewa. La ilaha illa Allah, achelewa mwanamke. Amtoa aja naye mpaka barabarani, akifika apanda tauni aisi, pengine ashikwa na mkono hawezi panda, apandishwa, dume la rudi lenda lala peke. Si bora nikae ujane?
Bora niwe sina mke, bora ikiwa imeshindikana, maisha yamenishinda, naambia mama arudi nyumbani, maisha yamenishinda, rudi nyumbani, siwezi kukutafutia chochote kwa sasa, rudi nyumbani. Lakini uji hapo sokodomo hendipika, achilia mbali kwenda tafuta ndoo ya dagaa, bora uwe bechula. Kwa nasema hii ni taakidu haqqal banati lima fihinna min ad-du'fi, kwa yale waliokuwa nayo katika udhaifu. Na haya yote sababu tumeshindwa sisi wanaume kusimamia majukumu yetu dhidi yao. Laiti tungelisimamia majukumu yetu vizuri, wasingekuwa na mawazo ya kutoka nje ya kwenda kuhangaika. Lakini hatuko tayari kusimamia, hatuko tayari kusimamia. Mtoto wa kike akishachwa anarudi nyumbani, basi hapo ni kubugudhiwa tu ndani ya nyumba, eti kwa sababu ameolewa ameachika. Atabugudhiwa mpaka itakuwa balaa. Mwisho wa siku inabidi akatafute chumba apange, atoa wapi kodi? Mwisho wa siku inabidi akatafute kazi afanye. Na wao wakorofi wakati mwingine wanasababisha wenyewe kuvuruga na vurugu mpaka mtu anarudishwa kwao kwa sababu ya vurugu zao walizokuwa nazo. Sijui tawa na matatizo gani. Ukiwa hujamuoa ni tikiti, ni tikiti kabisa. Ukilikata latoa maji. Subiri siku ukimuoa, siku ya pili, ya tatu, ya nne, unaweza ukajiuliza ndo yule huyu. Vurugu, vita. Kwa hiyo kila mmoja asimamie majukumu yake. Mtoto wa kike akirudi nyumbani ameachika, basi bado jukumu liko kwa mawalii, wamsimamie. Na yeye awe na adabu, ajue kwamba mimi nimerudi nyumbani, ni mtoto wa kike, natakiwa kubakia nyumbani, nifuate taratibu za babangu na mamangu. Ajue hivyo. Sio kwa sababu ndio umekuwa mjane tena ukajiona kushakuwa huru unaweza kufanya unachotaka. Hicho kitu hakipo katika taratibu. Bado wewe ni mtoto, unataka kulelewa, utalelewa nyumbani mpaka aje mume mwingine atakuoa, utaondoka tena. Ndio taratibu. Lakini sasa wakati mwingine tunashindwa na sisi wanaume, hatutaki kusimamia hayo majukumu, basi ndio inatokea mambo kama hayo. Wote ukiwakuta ukimhoji mtu atakwambia mimi nina familia yangu lakini hawanitaki. Nikakaa kwa kakaangu akanifukuza, nikakaa kwa mjomba wangu akanifukuza, nikakaa kwa ami yangu akanifukuza, nikakaa kwa mamangu mdogo akanifukuza, hawanitaki. Sasa afanye nini? Inabidi akabebe zege apate chumba apange. Kama ni mtu baba amefariki, kaka yupo, lakini hataki kukaa na dada zake, hataki. Wengine wanawalipisha mpaka chakula. Mtu dada yako mjane unakwenda kumlipisha chakula, apige donation, kila mtu 2000 hapa, aitoe wapi? Na yeye ni mjane ameachika. Tunachojua sisi kukazana, basi lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, hapo tuko makini. Mimi mpate mbili wewe moja. Maana tunafikiria ile kupata mbili, zile mbili ni zako, wewe yako ni moja tu. Ile moja ni ya ushirika, utumie wewe na yeye, ndio umepewa mbili kwa sababu hiyo. So umepewa mbili kwa kuwa umepewa mbili tena unapendelewa upewe mbili wewe. Wewe kama nani upewe mbili? Unapewa mbili kwa kuwa wewe ni kawamun, utamsimamia huyu. Kwa hiyo ile moja utatumia kwa mambo yako, ile moja ni ziada umepewa dhidi yake wewe na yeye. Atakayetokuwa na shida ile ifanye kazi. Lakini unachukua unajenga nyumba, unaenda unaoa, yeye akija unamfukuza. Iko wapi ile mbili uliopewa? Iko wapi? Mtihani kweli kweli ndugu zangu. Wengine sasa, wazee wengine ndio wana vichekesho zaidi. Ampigia simu mtoto wake mjane, anambia mama, Sina shuka ya kuswalia mie. Ati mtoto wake mjane wa kike ampelekee nini? Shuka ya kuswalia, wakati anajua kwamba mwanangu hana kazi, ni mjane, ameachika, yuko nyumbani, anamwambia amtafutie shuka ya kuswalia. Basi haya nitamwambia mkweo, hana mume hivyo, lakini amwambia babake, nitamwambia nani? Mkweo. Na kweli aambiwa mkwe, akishaambiwa mkwe, mkwe anunua shuka apeleka kwa mkwewe. Baba siku ya pili atoka nayo kapiga na shuka na fulana yake, kalete mwanangu hii, enda msikitini, enda swali.
Nenda msikitini.
Hizi taratibu jamani. Huyu mtoto wa kike bado yuko kwenye dhamana yako, wewe ulitakiwa ndo umpe yeye, so yeye akupe wewe. Tunaelewana eh? Ndio maana wanapambana kufanya kazi kwa ajili hizo. Sawa eh? Bikhilafi dhukuri, hii ni kinyume na wanaume. Sawa? Wao ni watu waliokuwa dhufin ghaliban anil qiyam bimasalihi anfusihinna, ni dhufin, ni madhaifu wao, ghaliban, ndivyo ilivyo mara nyingi sana, anil qiyami bimasalihi anfusihinna, kuhusiana na jambo la kusimama ya kutafuta yale maslahi yao, wao ni madhaifu, uwezo huo hawana. Ukimuona anatoka kwenda kupambana, hana jinsi tu, lakini hana uwezo. Na ukitaka kulijua hilo, mpose mwanamke halafu itokee kazi, akwambie mimi nataka nikafanye kazi, mwambie chagua mawili, mume au kazi. Ukienda ukifanya kazi, mimi sitaki mke mfanya kazi, itabidi ukafanye kazi. Wataka mume, mke wangu sitaki kufanya kazi, ubakie wapi? Nyumbani. Msikilize atasema nini. Labda wale kauzu ndio atakwambia mimi basi naona bora kazi. Lakini aliyekuwa mwanamke anayejielewa, mimi mtoto wa kike mwenye heshima zake, atakwambia basi nasamehe kazi, mimi nataka kukaa nyumbani, kwa sababu si maumbile yao kuhangaika na kwenda huku paka jeshi wanakwenda. Basi kazi ya jeshi ya kwenda kufanya mtoto wa kike, akirudi hapa anamtafuta mtoto, hamna mtoto, ashamkosa tayari. Kuna vitu vingine unapovifanya automatically unaua system. Anaenda jeshi, jeshi wa kike. Allah akbar. Mzee Magu akamwambia hapana kuvaa visketi, mtavaa masuruali na mashati marefu sasa hapa natusumbua. Akawapiga mashati na masuruali marefu yale, mashati makubwa makubwa. Si maumbile yao basi tu. Na yule mzee angeendelea kuwepo angewatoa. Ambetaki majeshi wanawake. Anasema bikhilafi dhukur, kinyume na wanaume. Lima fihim, kwa yale waliokuwa nayo wanaume, min quwwati albadani, kutokana na nguvu za kiwiliwili. Wanaume wana nguvu, wanawake hawana. Sawa eh? Na wao wamepewa nguvu zao, wanaume hawana, lakini wamepewa nguvu zao. Hizo nguvu ni kwa ajili ya waume zao, wabaki nyumbani wawasubiri waume zao. Lakini wanawake wao, wanaume wao wanapewa nguvu ya kutoka mtu akaenda akatafuta. Sasa hivi mpaka masokoni wako wabeba mizigo, wabeba mizigo. Batata na yeye mwingine anakuletea uji, kaka uji. Mke wa mtu anakuja anakuambia kaka uji. Kwa hiyo anakamata kikombe pale anakutilia, ati unanunua nini? Uji. Yale mambo alitakiwa kumfanyia mumewe ndani, enda kuwafanyia wanaume wa nje wafika 80. Sokoni huko watu wote wamjua.
Yule muuza uji, watoto wanamjua yeye, si watu wa kutoka. Wajazalati rai, na rai zilizokuwa madhubuti. Wanaume wana rai madhubuti, wajanja. Sawa, ni wajanja wanaume, lakini na wao sasa hivi imebidi wawe wajanja, au sio? Ni wajanja. Ukifanya masiara ya kuibia, wewe mwanamume aweza kukuibia. Na wamekuwa wajanja kwa sababu ujanja huu tumewafundisha sisi kwa kuto kusimamia majukumu yetu dhidi yao wao. Imebidi wawe wajanja. Siku zote mtu akiwa apati ile haki inayostahiki inabidi awe mjanja ili afikie malengo. Kwani mnawaonaje watu wa mnawaonaje kwa ujanja? Kwa nini wamekuwa wajanja mno? Kwa sababu si watu toka asubuhi walioamka na kupata zile haki kiutimilifu. Kwa hiyo ni wajanja kweli kweli. Na hata watoto tuwe wapeleleze tu watoto. Mtoto kwao ambaye kuna pesa na ambaye kwao hakuna pesa, nani anakuwa mjanja zaidi? Kwao kulikuwa hakuna pesa, Anakuwa mjanja zaidi. Lakini lile boza lajua kila kitu kipo tu, hata kusoma halitaki, pumbavu. Nilisema darasa iliyopita hapa, hata mtoto aliyenyonyeshwa miaka 2 na mtoto aliyenyonyeshwa mwaka mmoja na nusu au mwaka mmoja, basi brandi zao zinakuwa tofauti. Huyu aliyekatishwa maziwa atakuwa ni very brand, atakuwa mjanja zaidi kuliko huyu. Peleleza tu watoto wako, huyu mnyonyeshe miaka 2, huyu mkatishe kidogo maziwa, kisha wapeleleze wanakuwa vipi. Lile linakuwa pumbavu, kazi yake nkulia tu. Lakini ukimkatisha maziwa atapata shida kidogo, mwezi mmoja miezi miwili, akija juu huyo ni shida. Hivi ndivyo ilivyo. Wa imkani tasarrufi fil umuri, lakini pia na ule uwezo wa kuhangaika, sawa Kwenda huku kurudi huku, fil umuri, katika mambo, mwanamume yeye ana uwezo huo. Almuhtajin ilaiha, kwa yale mambo ambayo anayahitajia, fi akthari alahwali, katika hali tofauti tofauti, katika hali nyingi sana mwanamume yeye anao uwezo wa kuzunguruka na kujitafutia yale maslahi ambayo anahitaji. Hivi ndivyo ilivyo. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani ameyazungumza haya katika Fathul Bari. Huyu ndo alosherehesha Sahihi Al-Bukhari, Fathul Bari, ameita Fathul Bari fi Sahihi Al-Bukhari. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani amesema hayo maneno, na yeye huyu ndiye ambaye ameandika kitabu cha Bulughul Maram. Tumekisoma hapa, alhamdulillah, tulikimaliza, lakini kuna wengine walikuwa hawajazaliwa tulipokisoma tukimaliza, si ndio? Ya tuje tukirudie tena. Na kuna watu walikuwa hawajazaliwa, wengine walikuwa wamezaliwa lakini mvidudu, hawajui chochote, akina Umar hao, au sio? Ukoshazaliwa sheikh? Bado. Zamani hiyo Bulughul Marami, zamani, siku hizo sele sele sio tena sasa hivi babu.
Ya magogo. Ya magogo.
Bulughul Marami. Kwa hiyo jamani, mwanamme yuko hivi, yeye atakiwa, tumeambiwa kawamuna. Mbona ya mambo yako wazi? Hebu tusimame kusimamia majukumu yetu, hawa watu watulie. Wallahi tukisimamia majukumu yetu vizuri, hawa watu wanatulia. Tatizo ni sisi, hakuna chengine. Tatizo ni sisi wanaume tuliooa, mababa tuliozaa watoto, sisi ndo shida. Inatokezea hata ukajitahidi wakati mwingine Inatokezea katokea kauzu, haeleweki, sawa, lakini si kawaida ya kibinadamu, ni mara chache hivyo, sawa eh? Wana Anas bin Maliki radhiyallahu an anasema, man ala jariyataini, yule atakaelea watoto wawili wa kike, ai rabba saghirataini, akawalea wadogo, wakama bimasalihihima, akawalea kwa kuajili ya kuwatafutia maslahi yao, min nahwi nafaka, katika jambo la kuwapa chakula, wakiswa, nguo, sawa, hatta tudrika, mpaka wakawa watu wazima. Na hapa si lazima uliowazaa, hata uliowalea. Maana kuna watu wakilea watoto tena huyo yeye huwa mfanyakazi wa nyumba, hapelekwi hata darasa moja shule, hajui kusoma Qur'ani, hajui hata kuandika, yupo tu ndani. Watoto wao wao wanakwenda shule, lakini mtoto wa kulea yeye kaekwa ndani. Tena pengine mtu mtoto wa dada yake, mtoto wa kaka yake, mtoto wa jamaa yake, lakini huyo hasomeshwi chochote, yupo tu yeye kazi yake kulea watoto. Watoto wote atawalea yeye, watakwenda watasoma, yeye yupo. Watarudi wataoa, yeye yupo. Watarudi wataolewa, yeye yupo. Na akitokea mume anataka kumuoa, wanazuia. Na watoto wao wanao kumuozesha hawataki, basi muozesheni watoto wenu, abaki hapa hapa, hawataki. Hii umemdhulumu kwa kweli, hii umemdhulumu. Unatakiwa umsimamie, asome Qur'ani, ajue, aende shule, ikiwezekana ameweza kufika mbali afike, ameshindwa njiani basi ndo ameshindwa mwenyewe, lakini hakikisha kuna vitu unamfanyia na kumsaidia na yeye aweze kufanikiwa kama watoto wako wanavyowafanyia. Sawa eh? Asema dakhaltu ana, ntaingia mimi. Dakhaltu ana, ntaingia mimi. Dhamiru hapa inakuwa dhamiri gani? Inakuwa dhamiri alfasli, dhamiri ya kupambanua, sio hasri wala taakidi, lakini inaweza kufanya kazi katika fasli na taakidi. Dakhaltu ana, maana ilikuwa inatosha kusema dakhaltu, hii tayari fi'lu wa fa'ilun, nafahamiana eh? Ishapatikana. Lakini nasema dakhaltu ana litaakidi wal fasli, naingia mimi, wa huwa, na yeye, aljannata, taingia janna, kahataini. Hii ndio imekuja wazi zaidi eh? Kama hivi. Wa dhamma asabi'ihi asbu'aihi, akaambatanisha kidole chake vidole vyake, mushiran ila qurbi fa'ilin dhalika, kwa ajili ya kuashiria ule ukaribu wa mtu aliyefanya hivyo, minhu, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Asema dakhaltu ana, ntaingia mimi Muhammadi, wa huwa, na huyo aliyelea mtoto watoto hao, aljannata, janna, tutaingia janna, kahataini, kama vidole viwili vile. Wa dhamma asbu'aihi, akaviambatanisha vidole vyake viwili, mushiran, akiwa anaashiria ila qurbin fa'ilin dhalika, kuonyesha ukaribu kati yake yeye mtume ana huyo aliyefanya hivyo. Mushiran, akiwa anaashiria ila qurbin, kuonyesha ukaribu, fa'ilin dhalika, mfanyaji wa hilo, minhu, na yeye mtume sallallahu alaihi wasallam. Ai, maana yake ni kwamba dakhala musahiban li, ataingia akiwa amesuhubiana na mimi, asema mtume huyo ataingia janna akiwa amesuhubiana na mimi, qariban minni, karibu na mimi. Watoto wa kike si tunao jamani? Hiyo hapo chance, hiyo hapo.
Wengi Allah tuwafikishe.
Amen.
Wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimi, hakuna muislamu, lahu bintani, atakayekuwa na watoto wawili, fayuhsinu ilaihima, akawafanyia vizuri watoto wake wawili hao wa kike, ma sahibatahu, vyovyote atakavyowafanyia lakini vizuri, au sahibahuma, amekaa nao vizuri, illa isipokuwa akifanya hivyo, adkhaltahu aljanna, hao watoto wake hao watamuingiza yeye janna, watamuingiza janna. Ndio maana kule Pemba walikuwa watu wasema zamani kwamba watoto wa kike wana baraka. Sisi tukiambiwa watoto wakiwa na baraka, unajua ukizaa mwanamke wapata mipesa, eh? Au sio? Mkeo akibeba mimba ukiona unapata pesa, je, mtazaa mwanamke mara hiyo, au sio?
Lakini inafanana.
Haya.
Inafanana na inakuja
Na kwa kweli kweli kidogo. Shai kukutokezea wewe?
sana. Kisa hivi maisha yanakoma
Basi inshallah, wasema maneno ya watu wa kale elimu, si ndio? Yanagusagusa kidogo kwenye elimu.
sana, kwa hilo linagusa sana.
Wanakike, watoto wa kike wana baraka, lakini wao wakasema baraka yao unajua nini? Waposwa wakatolewa mahari. Kwa hiyo kile cha kupokea mahari ndio kazi sawa, baraka yenyewe ndio hii,
Sasa
au sio? Na wengine wakasema kwamba baraka yenyewe ni ile kupata pesa ikiwa kuna ujauzito wa mtoto wa kike, sawa. Na yatokea
yatokea, sio yatokea tokea, yatokea haswa.
hasa Allah subhanahu wa ta'ala ajalie awape ujira wazee.
Mimi mara zote hivyo.
Mashaallah. Sasa mbona unaambia rafiki yangu basi? Unanyamaza kimya. Ama njoo chukue kidogo huku. Kuna mimba ya kike. Sharhul hadithi anasema, au turudie hiyo. Anasema an bin Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min muslim, hakuna katika muislamu, lahu bintani, atakayekuwa na watoto wawili wa kike, fayuhsinu ilayhima, akawafanyia vizuri watoto hao wa kike wawili, kawalea vizuri, akawa anawapenda vizuri, akawa anawabembeleza vizuri, sawa eh? Ma sahibatahu, hata walea na kusuhubiana nao watoto hao, au sahibahuma, au akakaa nao watoto hao vizuri, illa adkhaltahu aljanna, isipokuwa watoto wawili hao adkhaltahu, watamuingiza, sawa eh? Muthanna hiyo adkhaltahu, hao watoto watamuingiza huyo baba yao aljanna, watamuingiza janna. Sharh alhadith anasema ma min muslim, hakuna katika muislamu, lahu ibnatani, aliyekuwa ana watoto wawili, ai jariyatani, watoto wawili wa kike, fi baitihi, nyumbani kwake, fayuhsinu ilaihima, akawafanyia vizuri watoto hao, biqutihima, chakula chao, sawa, wakisiwatihima, na vivazi vyao, akawavisha nguo nzuri za kuwastiri, na cha vyakula vyao akawapa vyakula vizuri kwa mujibu wa uwezo wake Wataalimihima, na kuwapa elimu wakasoma. Amemaliza form 4, basi sawa, vipi mama, unaweza kuendelea? Hapana. Haya, wanaweza, lakini uwezo sasa hivi hatuna. Yote hayo unakwenda naye. Elimu akawa amempatia, elimu ya dini akawa amempatia, anajua Qur'ani, anajua na vitu vingine japo vidogo vidogo, ndio yuko naye, anaendelea naye na kumsaidia, sawa eh? Sio tena yeye hapati elimu, yeye yuko ndani tu, kwa kuwa ni mtoto wa kike anatakiwa apate elimu, achungwe vizuri, asomeshwe vizuri, sawa eh? Wataadibihima, na kumfundisha adabu, afundishwe naye adabu vile vile. Ma Sahibatahu, kadiri vile ambavyo wao wanasuhubiana naye, rafiqatahu, na kukaa naye yeye, au watoto wake wanakaa naye yeye baba yao. Rafiqatahu, urafiki, Au sahibahuma, au yeye amekaa nao hao watoto wake wawili vizuri. Rafaqahuma, amerafikiana nao, yani unaishi nao kama watoto wako, rafiki zako, Bilqiyami binafakatihima, kwa ajili ya kusimama kuwapa chakula. Basi akafanya hivyo, hatafanya hivyo illa adkhaltahu aljanna, isipokuwa hao watoto watamuingiza janna. Atamuingiza janna bitarbiyahinna, bitarbiyatihinna, kwa sababu ya malezi aliyokuwa akiwalea, tarbiyatan sahiha, malezi aliyokuwa sahihi, imaniya, malezi ya kiimani, maamu latifatihinna, pamoja na kuwafanyia upole. Basi hawa watoto watakwenda watamuingiza janna. Naam. Wa an Aisha radhiyallahu anhuma qalat, amesema dakhaltu ala imra'atin, nilikwenda kwa mwanamke mmoja, wa maaha ibnatani, na huyu mama alikuwa nao watoto wawili wa kike, laha, wake mwenyewe. Basi anasema tasalu, walikuwa huyu mama anaomba, falam tajid indi shay'an, lakini kwa kweli mimi mwenyewe nilikuwa sina kitu. Huyu mama akawa ananiomba kwa ajili ya watoto wake, lakini mimi nikawa sina kitu. Ghaira tamratin wahidatin, isipokuwa tende moja tu ndio nilokuwa nayo. Fa a'taituha, nikampa yule mama, iyaha, kwa ajili yake yeye mwenyewe. Fakassamtuha baina ibnataiha, asema mama Aisha, nikaipasua nikaigawa, baina ibnataiha, kati ya watoto wake wale wawili, kila mmoja nikampa ubale. Walam taakul minha, na wala yule mama hakula chochote kwenye tende hilo. Thumma qamat, kisha akasimama. Sawa, Fakharajtu, mimi nikatoka. Nilipotoka, fadakhala an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akaingia Mtume sallallahu alaihi wasallam alaina, kwetu. Fa akhbartuhu, nikampa taarifa hile. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, manibtuliya min hadhihi albanat, atakayejaribiwa kupata watoto hawa wa kike, bishaiin, kwa chochote kile, fa ahsana ilaihinna, akawafanyia vizuri watoto hawa, kunna lahu sitra minan nari, itakuwa kwa watoto hao ni sitara na moto. Sawa, Wa kauluhu sallallahu alayhi wasallam manibtulia, na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema manibtulia, atakayejaribiwa, laisa almuradu bihi huna balwa sharri. Sawa, Siyo malengo, laisa almuradu, siyo malengo bihi, huko kujaribiwa kwenyewe, huna hapa, balwa sharri, yale majaribio mabaya, sio hivyo. Manibtulia kwa maana yule atakayepewa, akipewa huwa ni mtihani kwake yeye wale watoto wa kike. Sawa, Lakinna almuradu, lakini malengo yake nini? Man qaddara lahu, yule atakayekadiriwa kupata hao watoto wa kike, kama kala Allahu Ta'ala, kama alivyosema Allah, wanabluwakum bisharri wal khairi fitnatun wa ilaina turja'un, tutakujaribuni kwa shari na kheri, Hii yote ni mtihani, lakini kwetu sisi ndio mtarudi. Yani man qaddara lahu ibnatani, atakayekadiriwa kwake yeye watoto wawili, fa ahsana ilaihima, akawafanyia vizuri watoto hao, kunna lahu sitra, itakuwa ni sitra kwake yeye minan nari, ya kumkinga na moto, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Yani maana yake ni kwamba anna Allah ta'ala yuhibbuhu anin nari, yuhijibuhu anin nari, Allah atamlinda, yuhijibuhu, atamkinga, atamwekea hijabu, anin nari, kutokana na moto, biihsanihi ila albanati, kwa ile ihsani yake kwa watoto wa kike. Na hii si watoto wako tu jamani, kama nilivyosema mwanzo, hata watoto wa jirani, hata watoto wa ndugu zako, hata watoto wowote wale, natakiwa kuwafanyia ihsani. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa akipenda sana watoto wa kike na wanawake kwa ujumla, alikuwa anawahurumia sana. Usifikiri kwamba ile kuoa mpaka akafikia 9 kwamba ndio apenda wanawake kuoa sana, kuoa. Zile huruma zake vile alivyokuwa akiwahurumia mpaka Allah akamruhusu, ndivyo alivyokuwa. Alikuwa na huruma sana dhidi ya wanawake, na akasema hasa baadhi ya riwaya zimekuja kwamba yule hata wakirimu wanawake ila yule mkarimu aliyekirimiwa na Allah, aliyetukuzwa na Allah, ndio atawakirimu wanawake, na hata wadhulumu wanawake ila yule dhalimu, isipokuwa yule ni dhalimu. Amefika kusema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lianna albinta dhaifa, sema kwa sababu mtoto wa kike ni kiumbe dhaifu sana. La tastati'u takassuba, hataweza yeye kuchuma na kuhangaika na kwenda huko, hawezi. Kwa hiyo unatakiwa kumfanyia vizuri. Walladhi yaktasibu huwa rajul, na anayechuma ni mwanamme, sio mwanamke. Anayechuma ni mwanamme, sio mwanamke. Lakini leo imekuwa kinyume chake, eh? Nyumba analipa mwanamke, kazini aenda mwanamke, ndo kama hivyo. Saa 7 za usiku hajachukuliwa na tauni hais. Jamaa mmoja niambia hayo yafanyikayo mule kwenye tauni hais, huyo mume angeona angekufa. Bwana mwanitazama sana, wengine wenda. Hey. Laiti anayaona yanayofanyika kwenye hizo tauni hais hizo, basi yule mwanamme angekufa. Na wanaume wengine kidogo wanakuwa wakali, lakini sasa yeye ndio yuko ndani, hana kazi, mwanamke ndo anatoka, akipiga simu anatukanwa, hasubutu kunyanyua mdomo, kwa sababu mwanamke ndo bosi. Atasema nini? Kunja kile chako, toka. Hawa naenda wapi? Lofa. Huna mbele, huna nyuma, waelekea wapi? Basi utastahamili tu moto wa bekari, upate mkate wa moto. Hatari sana. Walladhi yaktasibu huwa rajulu, mchumi ni mwanamme, si mwanamke. Na waliokuwa hawaendi huko wanachuma humu humu mitaani, lazima umpe pesa akazunguruke barabarani mpaka apate vitu vya rahisi rahisi, alimradi japo 250 ibakie atie kwenye kibubu. Kwa hiyo haoni shida, akashusha mkono mmoja wa kijora huku na mtandio akaupandisha juu, alimradi muuza duka aone kwapa, ashushiwe bei. Kuna maduka special ukenda wanawake wamezonga kweli kweli tele. Toka sehemu tofauti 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 tofauti, wanarudi kwa mkururo, waona sasa, nakwambia yule vitu vyake haijambo, zimbakia 400 zangu, enda tia kwenye kibubu.
Utakuja siku moja nyumbani kwako umeacha 7,000, alafu ukifika kuna biriani, sijui utakula ukifanyaje.
Maduka yote makolekwa sijui bei za vitu.
Tena wajua kweli kweli bei za vitu, na wauza maduka wote wanawajua, pale kwa Saidi, pale kwa Haji, wote wanawajua.
Na duka limekuwa
Wewe unajuaje wauza maduka? Mbona unajua sana wauza maduka? Wanawajua na wao wanamjua. Wakiwa hawajamwona siku mbili tu wanaanza kuulizana, naona sijakuona toka juzi.
mteja wake.
Kala Allahu Ta'ala, amesema Allah mtukufu, arijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ndo wasimamizi wa wanawake. Bima fadhala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhi, kwa yale waliofadhilisha wanaume, wana mambo wamepewa wanawake hawana, basi wanaume wawasimamie wanawake. Sawa eh? Wa bima anfaqu min amwalihim, na kile walichokitoa, kwa kile walichokitoa wanaume katika mali zao, wametoa mahari. Mwanamke hajatoa mahari yeye. Kwa hiyo mwanamke atakiwa aheshimu mahari aliyopewa na mume, kwa sababu yeye hajatoa mahari. Sasa ukimwona mwanamke amepewa mahari halafu haheshimu mahari aliyopewa na mume, huyo mwanamke mkorofi. Wewe hukutoa mahari kwa nini? Yeye katoa mahari kwa nini? Halafu kashakupa mahari, anakwenda kukuweka sehemu, yeye anazunguruka, wewe anarudi anakuja kukuletea wewe. Pika. Wewe kazi yako kupika tu na kula. Na hii pia unasema pia si kazi yako, ni kazi yake yeye. Kwa hiyo akirudi kazini aje akupikie ule. Mama we mheshimiwa. Hizi haki sio kitu ambacho cha kuwatoa wao katika msingi wa sawasawa. Hizi haki zina mpaka. Mtu asije akachupa mpaka akatoka kwenye mpaka wake akatajawaz akapindukia. Sawa eh? Falladhi yunfiku ala alaila, yule atakaye anayetakiwa kutoa kwa familia yake, wayaktasibu, na kuchuma, akatoka kenda kuchuma, huwa rajulu, ni mwanamme, sio mwanamke. Mwanamke abakie ndani. Amma almar'atu fa innama sha'nuha fil bait, ama mwanamke kwa kweli jambo lake yeye na haki yake yeye ni kubakia nyumbani. Tuqimuhu, aitengeneze vizuri nyumba hiyo, sawa, pige udi, inukie, afagie, mabuibui hamna, pempasi zikatupe kwenye polo la taka, kitandani patandikwe, nyumba ipendeze. So naenda nyumbani na jirani hakuna tofauti. Akae vizuri mwanamke, apendeze, ukifika atabasamu, akupokee, akuchekee chekee kidogo. Kwa hiyo afanye hivyo lizaujiha, kwa mumewe, ayafanye hayo mwanamke. Watuadibu auladaha, na awafundishe adabu watoto wake, awafundishe adabu kwa maneno na kwa vitendo, kwa sababu mwanamke ni mwalimu mzuri kwa watoto wake, hasa watoto wake wa kike. Awafundishe kwa vitendo na kwa maneno. Yeye awaonyeshe mtoto wa kike anaishi vipi ndani ya nyumba yake, awaonyeshe kwa vitendo. Mtoto wa kike anaishi vipi na mumewe, awaonyeshe kwa vitendo. Vile vitendo atakavyovifanya mwanamke ndani ya nyumba yake, watoto wake wa kike ndo wanasoma, wanarithi vile, wataenda kuwafanyia waume zao. Akija mume ukimdharau, wanasoma pale. Akija mume atakutabasamu, umeshindwa, wanasoma. Akija mume hukunyanyuka, wanasoma. Akija mume hata kumpokea mzigo, wanasoma. Akija mume hukumwekea hata chakula, wanasoma. Akija mume hukumwekea hata maji ya kuoga, wanasoma. Kwa hiyo hata uje umweke siku hiyo, kesho kutwa waolewa, mume awekewa maji, mume asuguliwa, mume abembelezwa, mume abebwa, hakusikilizi. Hakusikilizi.
Elewana? Jamani, kelele hizi tunazozipiga zote hizi faida yake ni 1%. Faida yake, kelele zote tunazopiga hizi, faida yake ni 1%. 99% zilizobakia zinabebwa na vitendo. Tunafahamiana? Tuwapiga kelele wazuri sie, lakini vitendo amna. Hawatakuelewa watu, hawatakuelewa. Utatumia lugha ipi wakuelewe? Hawatakuelewa. Utataka 20,000 humu msikitini, wallahi itakushinda. Huna lugha ya kusema, utasema nini? Hawawezi kukuelewa. Kwa hiyo 99% jamani ya da'wa ni vitendo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ameshinda da'wa kwa sababu ya vitendo, sio maneno sana, vitendo. Alikuwa anafanya sana vitendo, na sisi tukifanya vitendo dawa itaenda. Asema Allah, i'malu, fanyeni vitendo, fasayarallahu amalakum, Allah ataona yeye vitendo vyenu, wa rasuluhu, na mtume wake ataona, walmu'minuna, na waumini wataona, watakusifuni wao. Zitabakia kasoro za kibinadamu ulizokuwa nazo, lakini watu wakiangalia nadharia yako watasema fulani anajitahidi. Watu wakikutazama wakuite mwema. So unafanya vitendo, watu wakikutazama wanakuita mbaya, hawezi kukuelewa. 20,000 shehe itakushinda humu msikitini. Sasa una shida ya msikitini kwako, watakafanya jambo ukatafute watu ambao njoni muambie waumini wangu wanipe pesa. We imamu gani sasa? Shekhe gani sasa? Ufai, jiuzulu, toka. Hii ndio dalili kwamba sisi hatukutaki, hatukupi pesa zetu. Mpaka mtu anaacha kutoa sadaka kwa sababu yako, maana yake umetanasari. Ndio maana yake. Imo misikiti humu shekhe, mtu akitaka sadaka kwa waumini wake akatafute mpiga tashkili huko aje amwambie sema kuna mtu kankufa. Hana lugha ya kuambia mamuma zake. Hii ni dalili kwamba bwana mkubwa umetanasari, hufai tena wewe. Kwa hiyo fundisha kwa vitendo. Wakati wa ukhalifa wa Ali bin Abi Talib, alipoteza Ali bin Abi Talib diri, nguo ya vita alipoteza, wanasema bullet proof ilipotea, akaiokota Myahudi mmoja. Alipoiokota Myahudi ile diri, Ali siku moja akamkuta nayo Myahudi, akamwambia hii diri ni ya kwangu. Myahudi akamwambia Ali, si yako, hii ni ya kwangu, yangu yangu. Rais huyo na raia wake, marais wa zamani bwana, yangu yangu. Ikabidi rais apeleke kesi kwa kadhi mkuu. Sawa bwana, kuna Myahudi fulani ameniokotea dirii yangu, hataki kunipa. Kadhi akatoa barua akampa Myahudi aje mahakamani. Wakakutana mahakamani, rais wa nchi na raia, tena Myahudi kafiri. Hebu vipi hapo? Wakutana naye balozi wa nyumba kumi mahakamani, wakutana naye si sheha, balozi wa nyumba kumi ukutani naye, hata humuoni mahakamani, watajiona bwa pingu tu. Wewe hujui waheshimiwa, twende tupo mashehe. Ali asema dirii yangu, Myahudi asema dirii ni yangu. Shuraih akamwambia ya Ali, albayinu ala man daa, ushahidi ni kwa yule anayedai, waliyamini sawa ala man malaka, na yamini ni kwa yule aliyezuia. Nataka ushahidi kwamba dirii ni yako. Rais adaiwa nini?
Ushahidi tupo. Rais akasema shahidi wangu mie ni wanangu Hasani na Huseni, ndio wanaojua dirii yangu kwamba ni yangu. Shuraihi kadhi akamwambia Hasani na Huseni hawafai ushahidi. Ali akamwambia kadhi, vijana wawili wa peponi hawafai ushahidi. Shuraihi akamwambia rais wake wanafaa ushahidi, lakini sikukukalia wewe. Ali akasema basi sina ushahidi mwingine. Shuraihi akatoa hukumu, kama huna ushahidi mwingine, dir'i ya Myahudi nenda zako. Akashindwa rais, dir'i akaichukua raia. Basi Myahudi kaenda anaitazama dir'i, kina akifikiria hawa watu wako design gani, hawa ni watu wa aina gani? Alirudi. Aliporudi akaenda kwa Shuraihi akamwambia, bwana, nimekuja. Hey, unasemaje? Nimekuja kurudisha dir'i. Haya, kwa nini? Akasema dir'i hii ni ya Ali, mimi niliiokota, na kwa kweli mimi sikusilimu wakati wa Muhammad, lakini haiwezekani tena mpaka hapa leo nibakie kuwa mpinzani wa dini hii. Haiwezekani, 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 lazima nisilimu. Akasilimu. Hakulinganiwa, eh? Hajalinganiwa, alionyeshwa Uislamu kwa vitendo, akaukubali, akaingia kwenye Uislamu. Na sisi tufanyeni vitendo, sawa? Falladhi yunfiqu ala alaila, yule anayetoa kwa familia yake, wayaktasibu huwa rajulu, na kuchuma ni mwanamme. Ama almar'atu, ama mwanamke, fa innama sha'anuha fil baiti, jambo lake ni nyumbani. Tuqimuhu, akae huko nyumbani, aisafishe nyumba yake, aiweke vizuri. Watuslihuhu, aiweke vizuri, aipambe. Lizaujiha, kwa ajili ya mume wake. Watuadibu auladaha, awape adabu watoto wake. Walaisatil mar'atu lilwadhaifi, wala hakuna kwa mwanamke kuajiriwa, asema Sheikh Simia. Sawa. Hii kidogo shekhe msimamo umemchukua sana eh? Almarhum Allah mrehemu. Msimamo umefanya nini? Aweza kuajiriwa katika baadhi ya sekta fulani ambazo zitakuwa zina stara na adabu, anaweza kuajiriwa. Wanasema laisat almar'atu lilwadhaifa, mwanamke sio mtu wa kuajiriwa akafanya kazi bwana, abaki nyumbani. Watakasub, na kuchuma si kazi yake, illa inda algharbi alkafrat, isipokuwa huko kwenye nchi za kikafiri kafiri za magharibi huko. Allahumma fil lahu warhamhu ya Rabb. Kidogo msimamo shehe umemchukua eh? Ndio binadamu alivyo, na amesema kwa nia nzuri, sawa eh? Hata yeye angekuwa hai tukimuuliza basi angesema anaweza kuajiriwa katika baadhi ya sekta ambazo zitakuwa zina stara kama ualimu. Na walimu waajiriwa watoto wanawake, waje wasomeshe watoto wa kike wenzi wao. So wanasomesha mabarobaro, wanapigwa huko siku nyingine ngumi na wanafunzi wao. Anarudi foto uso wote umezimba. Haya vipi mama, nimepigwa huko skuli na mwanafunzi wangu. Ah, sasa mambo gani? Asomeshe watoto wa kike ambao wanaweza kuwa control, sio mibarobaro na mijana dume tena yanamdoea huko huko. Haya, hapo topic yetu imemaliza. Tutakuja kuondokea katika darasa yetu na kuja fadlu man mata lahu auladan sigharun. Fadhila za mtu ambaye wamekufa kwake yeye watoto wadogo. Insha Allah, kama kuna mtu hajafahamu anaweza akauliza.